Ashura ni izzuna, Ashura ndiyo nguvu yetu, Ashura ndiyo utukufu wetu. Masala ya kuhuisha tukio la Ashura linaloanza siku chache zijazo, kwetu sisi wafuasi wa Ahlul Baiti ni amri. Kwetu sisi tunaojiita Mashia ni amri, sio hiari. Ahayu amrana, rahimallahu man ahya amrana. Kwa hivyo jambo la kuhuisha majalis, jambo la kutoka sisi wafuasi wa Ahlul Bait, sisi Waislamu tulioamua kukifuata kizazi cha Mtume, kuhudhuria vikao vya majalis vya kuhuisha Ashura, kwetu sisi sio hiari ya mtu, kwetu sisi ni amri. Ahayu amrana, kwetu sisi ni amri. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama Mashia kujitokeza kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa mno kwenye jambo la kuhuisha majalis za Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Yatakuwa ni makosa makubwa kwa mtu anayejiita ni Shia, kwa mtu anayejiita ni Muislamu mfuasi wa Ahlul Bait, alafu zipite siku 12, zipite siku 10 za Ashura, hajaonekana kwenye majalis za al-Imam al-Husayn alayhi salam. Itakuwa ni mambo ya ajabu mtu anayejiita ni Shia, mtu anayejiita ni mfuasi wa Ahlul Bait, mtu anayejiita ya kwamba anawafuata maimamu 12, alafu hana tofauti kipindi cha Ashura na kipindi ambacho sio cha Ashura, kwa sababu Ahlul Bait wenyewe kuanzia mtume mwenyewe Muhammad mpaka kuja kwa maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alaihim, wameonyesha tofauti ya Muharram na masiku nyingine, lakini wameonyesha vile vile kwamba tukio la Husaini, tukio la kuuawa Abi Abdillahi al-Husain si tukio la kawaida. Kwa hivyo itashangaza mtu anayeitwa Shia kipindi cha Ashura na yeye awe ni mtu wa kawaida. Napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Elekezo la kwanza ni amri. Mikoa yote 24 ambayo ina ofisi za TIC, ambayo ina ofisi za Mashia Ithna Asharia walioko chini ya jumuiya yetu, kama mkuu wa jumuiya hiyo natoa amri kwamba viongozi ni lazima kuhudhuria katika majalisi hizo. Ni amri kwa shekhe yoyote wa mkoa wa TIC na kwa mwenyekiti wa TIC na katibu wa TIC mkoa wowote wa Tanzania katika mikoa 24 ambao tupo jumuiya ya Mashia Tanzania, kuhudhuria kwenye majalis za al-Imam al-Husaini ni amri kutoka kwa shekhe wa jumuiya. Lakini jambo la pili, kama shekhe wa jumuiya ya Mashia TIC Tanzania Ithna Asharia Community iliyosajiliwa mwaka 1992 na mimi ni shekhe wake mkuu wa tatu, natoa maelekezo Mashia wote walioko kwenye mwamvuli huo wasilipuuze jambo la kuhudhuria katika majalis za al-Imam al-Husayn. Lakini kwa nini mpaka tunafikia kutoa amri? Ni kwa sababu ya nukta 4 5 za haraka haraka. Nukta ya kwanza ni amri ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini jambo la pili ni shiaru Shia, imekuwa ni nembo ya Mashia, Imekuwa ni alama ya Mashia. Ukitaka kuwajua Mashia waangalie kwenye Ashura. Lakini jambo la tatu, Ashura ni intisaruna, ushindi. Kama tunataka tushinde kama Mashia ni kutilia nguvu kwenye jambo la Ashura. Muda hauniruhusu, lakini nakuomba nikutajie mambo mawili. Naomba nikutajie mambo mawili. Hivi ni watu wangapi wanaohudhuria 40 ya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mamilioni yanayohudhuria ya watu wale ambao idadi yao ni nyingi kuliko mahujaji kwa zaidi ya mara kumi, kwa zaidi ya mara kumi. Ni nguvu sio za kawaida. Watu zaidi ya milioni 20, 30 wametoka wote wanasema labbaika ya Hussein. It's not easy. Yote yanatokana na Ashura. Lakini Ruhullah Al-Musawi Al-Khumaini Al-Azim anasemaje? Anasema kullu ma indana min Ashura, yote tuliyokuwa nayo hapa katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran tumeyapata kwa sababu ya Ashura.